It's me, the beast in physics, Mr. Kusekwa, distorting the phenomenon of physics in every platform. Haya bwana, hapa tunaenda kwenda na motions, eh? So I'm going to talk about mechanics, about the six subtopics. Mechanics ina masaa sita. Kila subtopic ina saa moja moja. So make sure you search out. Tutaenda kuangalia first the circular motion. We're going to talk about the simple harmonic motion. Circular motion is the mother for mechanics, eh? So you need to know about the angular motions ambazo O level mlikuwa mzisomi. So we are just going to start about the circular motion, the simple harmonic motion, the rotational motion, the gravitational motion, the Newton's laws for motion, and the projectile motion. So you have the six subtopic motion or subtopics of motion, huh? God dang. So if it's your first time to be in this channel, make sure you subscribe so as whenever I drop out the content, you get the notification. There we go. And it's our first step to our A's. I'm making sure I'm making A's. This is my purpose, to make sure you get an A, man. That's why they call me a beast. A beast. Yeah. I'm distorting on. Yeah. Come on now. Let's move for the simple harmonic motion.
Hiyo picha.
Simple harmonic motion. So we're going to discuss about the motions, eh? Talk about the motions. Tutaenda kuangalia first the simple harmonic motion ndio tutakaanzia, then tutakuja kwenye circular motions and other subtopics. So make sure you are with me. Let's go to start about the simple harmonic motion. Talk about the simple harmonic motion, hapa tuta discuss motions ambazo ni to and fro. Kila motion ambayo uko kwenye mechanics huwa inakuwa na aina yake ya motion. So talk about the simple harmonic motion. Hii ni motion ambayo ni kitu kinaenda to and fro motion. It should go to and fro, and its acceleration always should be directed toward the equilibrium position. So here things that you need to start about ni kama ile pendulum mlikuwa mnafanya in circular motion. Unavuta ka pendulum kanaenda din din, maana kanapanda to the extreme position. Tunasema equilibrium position ni position ambapo kikilose energy kitarudi pale. So that's the equilibrium position, and then kanaenda to the extreme and then back to the extreme. So talk about the simple harmonic motion objectives. So kila kitu ambacho naenda kujifunza kwenye kila topic inayofundisha, make sure you know the objectives, the learning objectives for simple harmonic motion ziko mbili. Kwa ukijua vitu viwili hivyo, basi the simple harmonic motion you have just mastered it. Lakini the additional thing is that before you start, go and search out my PDFs, my books. They are best books. I've solved a lot of questions, and search for that script which I've just solved the questions, huh? So that you may master the skills for simple harmonic motion. Physics is like the skills, huh? So I'm just giving advice for those who start on my channel for Form 5. So you make sure you find the questions to know how to use those skills. Huh? So talk about the simple harmonic motion, tutakuwa na subtopic, tutakuwa na learning objectives mbili. Cha kwanza ambacho decide to discuss about the introduction to simple harmonic motion. Introduction to simple harmonic motion, to simple harmonic motion. Na hapa sasa ndo nitakapo describe the terms, nitakapo describe the terms ambazo zinatumika terms, lakini nita describe about the equations for displacement, for velocity, for the acceleration, for the energies and the graphs. I'll talk about the graphs. Graphs. Those about the introduction. So ukishajua hivyo kuhusu introduction, na unatakiwa ujue kujua kuhusu cases ambazo tunaita examples of simple harmonic motion, simple harmonic motion. Kwa ukishajua about the examples, hapo tunasema umemaster the simple harmonic motion. You're not studying about the complex harmonic motion. Physics is very easy, very easy. As you see me, I'm very simple. Hey, let's go on. Let's start about the introduction to simple harmonic motion. And here we are just going to start about the terms, equations, and about the energies. Let's start about the introduction to simple harmonic motion. Talk about the introduction to simple harmonic motion. Introduction to simple harmonic motion. Intro, part A, the introduction. Introduction to simple harmonic motion. Talk about the introduction to simple harmonic motion. Here we're just going to discuss about the terms used, terms used. After the terms used, we can just discuss about the equations. Equations here, about the equations, we're just going to discuss about the equations for the displacement. First thing is about the displacement. Displacement. Alafu kabla hujaangalia simple harmonic motion, kama hujui circular motion, make sure you go and look first for the circular motion, then you come to continue with me. I have talk about the displacement, then you will discuss about the velocity equations, velocity, and then we are going to discuss about the acceleration, acceleration. Talk about that, then we just discuss about the energies. And then we discuss about the graphs.
Graphs for all the equations here, the graphs. Talk about that, tutaenda kuangalia kitu kingine ambacho tutasema kuhusu just talk about it. Yeah, we'll just talk about them. Yeah, we'll just discuss about the terms and the equations. And then something to look here. No, nothing else. Nothing else. Let's move on. Let's start with the terms used, man. Let's start with the terms used. Hapo utakuwa umemaster about the introduction to simple harmonic motion. Terms used now. There are terms that are used in simple harmonic motion. Terms which are used in simple harmonic motion here. Terms used in simple harmonic motion. The first term is about the periodic motion. Periodic motion. Periodic motion. Periodic motion. Lakini cha pili ni oscillatory motion, oscillatory motion. Ambapo hapo tutaangalia kuhusu the forced oscillation, forced oscillation, na tutaangalia kuhusu the free oscillations. Alafu cha tatu ambacho tutaangalia hapa, tutaangalia kuhusu damping, damping. What is damping and its types, lakini pia tutaangalia kuhusu the periodic motion, we just looked on it. Alafu tutaangalia kuhusu sasa terms za kawaida ambazo unazijua about the amplitude, the extreme position. We have the equilibrium position. Tuna vitu kama frequencies, I'll just talk about it. Frequencies and other many things about. Let's go to discuss about the periodic motion. What's the periodic motion? Eh? So make sure you have my PDF, the books, ambazo utakuwa unaangalia pale terms. So here I just explains about the terms. I don't lie, man. I don't write on that. So I'll just be driving the formulas and showing you how to calculate the things, man. So talk about the periodic motion. Tukiongelea kuhusu periodic motion, hii ni motion ambayo inaokaa every repeatedly after every specific time. So for example, if I kama natumia hii pen yangu nikawa nagonga hivi. So after every time inajirudia. Manake that is the periodic motion. Au kwa mfano nachukua pendulum yangu naivuta kwenye angle fulani, nimefunga pale, ikafika hapa. Nikaiachia ikaenda ndi, ikawa inarudi after every time inarudi katika hiyo point. Hiyo maana yake tunaita ni periodic motion. It's a motion which repeats itself after a certain interval of time. So this is classified according to the interval of time. But talking about the oscillatory, oscillatory is a periodic motion. Oscillatory is a periodic motion because it's always repeats itself after every interval of time, but it should pass through the same path. Kwa mfano ile pendulum unapoishika hapa, unaiachia, manake inaenda inajirudia, lakini inapitia njia ile ile, njia ile ile. Manake ikijirudia kupitia njia ile ile tunasema ni oscillatory. Manake inaenda to, so talking about the oscillatory motion, you just say it's a to and fro motion of the object passing through the same path through the equilibrium position. Kwa hiyo inaenda to the extreme, inarudi to the equilibrium position, na inapanda tena kwenye extreme, inarudi tena kwenye equilibrium, inapanda tena to the extreme. That's what we call the oscillatory motion. Aha, sasa oscillatory motion inaweza ikawa forced oscillation au zinaweza zikawa ni free oscillation. Unatakiwa ujue free oscillation manake it's just the body made to oscillate and then oscillate under its natural frequency. Manake hiyo body, kwa mfano ukichukua ile tuning fork, tuning fork kanakuwa hivi, sio? Ukigonga hivi, ulikuwa unagonga kwenye meza ndi, unasikia vibration zake zzzz, ukiweka hapa zzzz, lakini ukigonga ndi afu ukaweka kwenye meza unasikia sauti ina zzzz kwa nguvu zaidi. Manake tukisema free oscillation, manake ni pale ambapo umegonga ile tuning fork ndi, maanake ukaisikia ina oscillate yenyewe, hiyo ni free oscillation. Au mfano mwingine wa free oscillation ni kama unachukua ile pendulum sasa unaiachia tu yenyewe ina oscillate, ina oscillate. Au tukisema labda ni something you have just caused it. Kwa mfano ni spring au umeigonga ndiri afu kaiacha ikawa ina oscillate yenyewe tu, maana hiyo tunaita ni free oscillation, maana ina oscillate under its natural frequency. Lakini talk about the forced oscillation, maana yake hii ni oscillation ya kitu ikiwa imesababishwa na oscillation ya kitu kingine ambacho kipo karibu. So this is the oscillation of the body which has been caused by another oscillating body nearby. Hii ni kama kwa mfano ndege inapita juu ya anga hapa, low flying plane, maanake karibu na nyumba, utasikia nyumba inatetema hivyo. Nyumba kule kutetema kwa nyumba, the oscillation of a house due to a low flying plane inayopita karibu.
Hiyo tutaita forced oscillation, kwa sababu nyumba imeoscillate kwa sababu kuna ndege inapita karibu au gari zito linapita, manake linafanya oscillation, zile oscillation zinaambukizwa kwenye nyumba, manake that is the forced oscillation. The oscillation of the house will be the forced oscillation due to a passing car. Au tuseme another oscillation kama ile turning fork. Sasa turudi kwenye turning fork, ukipiga hivi ukisikiliza hiyo ni free oscillation, manake inajioscillate yenyewe. Lakini ukisikiliza, manake ukipiga afu ukaiweka kwenye meza utasikia the amplitude kubwa ambayo hiyo ndio tutasema imesababisha meza pia ianze kuoscillate. Kwa hiyo ile oscillation ya turning fork ni free oscillation, lakini oscillation ya mawimbi ya hewa na table yetu tutaita the forced oscillation. Au kwa mfano ni kwenye firimbi, kuna mifano mingi ya forced na free oscillation. Kwa mfano firimbi, firimbi maana unapuliza hivi, maanake una force hewa ianze kuoscillate. Ile hewa maanake unayotoa wewe ina oscillate, inaenda ina force hewa ndani ya firimbi inaanza kuoscillate, maanake ile ndani ya firimbi maanake imeoscillate kwa sababu ya oscillation ya hewa ambayo wewe umeisababisha. That's what we call the forced oscillation. Ah, nadhani hapo kwenye oscillation, god dang, nimeongelea vizuri. Talk about that. Let's talk about the damping, eh? Angalia pale kuna mfano mingi kwenye kitabu changu nimeandika. Talk about the damping, talk about the damping now. Hii ni process of withdrawing energy from an oscillating system. The withdrawal of energy, withdrawal of energy, withdrawal of energy from the oscillating system. Then maanake unatoa energy from the oscillating. Kwa mfano, kale ka pendulum kanavyoenda, kanaenda kana oscillating zi zi zi, after time kanaenda kanakuja kanasimama. Maanake hapo ile energy ilikuwa inaenda, ilikuwa kubwa mwanzo, kana inaenda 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 inapungua. That's what we call the damping. Au kwa mfano ni spring inaenda zigi zigi, alafu ukaishikilia, eh? Maanake itaenda itasimama. Au maanake hapo umeiforce kuitolea energy. Kwa kitendo cha kutoa energy from an oscillating system yetu tunaita damping. Sasa damping maanake iko kwa type tatu. Type ya kwanza tunaita just the tunaita ni natural damping. Talk about the natural damping, maanake ni aina ya damping, ni aina ya damping ambayo yenyewe inakuwa exponential with the time. Let me write it. Let me write, talk about the damping, types of damping now. Hii ina types tatu ambayo tunasema ni natural damping, natural damping. Hii inatokea kama amplitude, manake talk about the energy is represented by the amplitude. Manake ikiwa inaenda hivi, manake ikiwa kwenye amplitude kubwa, manake inaonyesha kwamba kuna energy kubwa. Kwa hiyo ile oscillation, ile oscillation, ile oscillation, ile oscillation ya kitu, ile oscillation ya kitu inaenda inapungua exponentially with the time. Hii ndio time, hii ndio amplitude. Manake amplitude inaenda inapungua exponentially with the time. Manake hii ni kama example ya natural damping, the best example ni kama pendulum just left to oscillate with the free oscillations, yeah? Huh? Uh-huh. Free oscillation of a simple pendulum, simple pendulum, eh? Tukisema aina ya pili, eh? Aina ya pili ya natural damping, aina ya pili ya natural damping, this is first. Tunasema ni critical damping, eh? Critical damping aina hii maanake yenyewe hapo una apply some excessive forces, eh? Ni kama hii tunaitumia kama kwenye moving coil galvanometers, eh? Manake kwenye moving coil galvanometer, manake tukisema natural damping sasa in terms of natural damping, manake itakuwa inaenda inapitiliza kama hii ndio mark, kama hii ndio mark, let me say this is the marking point. Ngoja nifute hapa juu. Here talking hapo kuhusu oscillation tumeshamaliza. Kwa mfano, let me show you this, huh? Uh-huh. For example, this is our mark. Let's say this is our mark. Manake kama hii ndio pointer. Manake nikisema hapa ndio point ambayo na target, let's say is 5. Manake nikitoka hapa kwenye 0 pointer zangu sasa inaenda hapa ti, manake ikienda ghafla hivi, hiyo ni critical damping. Manake ilipofika tu ikazimia hapo. Manake critical damping, there must be a force which is being applied to stop the oscillations. Au kwa yenyewe tunapo define the critical damping, we just say you take a minimum time to attain the equilibrium position. So this is a type of damping that takes a very minimum time to attain the equilibrium position. Lakini ukiongelea natural damping kwa mfano kwenye moving coil instruments, manake usiguse tano moja kwa moja, manake uende upitilize ndrrr, alafu unaona scale inatafuta tafuta hivi, alafu ndio inashika kwenye tano. Maanake that is what we call the natural damping. Maanake kuna kuwa na a certain oscillation ili ku attain the equilibrium kama hapa. Au kwa talk about the critical damping tuki express in terms of time, graph yake maanake tutachora hivi, kama hii ndio amplitude sasa, axis ya amplitude, alafu huku maanake ndio time, maanake yenyewe sasa Kutokea hapa ilipokuwa haina oscillation, itakuwa na minimum time tu, itakuwa inafikia moja kwa moja kwenye time au vipi? Lakini tukiongelea kuhusu nao type ya mwisho ya damping, tunasema ni over damping, over damping au heavy damping, heavy damping, heavy damping, heavy damping. Maana heavy damping hii inakuwa na more resistive forces. Maanake hii itachukua muda mrefu ku attain the equilibrium, lakini ikifika kwenye equilibrium haina tena oscillation. Maanake yenyewe itakuwa hivi, maanake yenyewe itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Maanake yenyewe itachukua muda mrefu sana ku attain the equilibrium, maanake amplitude ishuke hadi zero au somewhere, na ila itachukua muda mrefu kama ile ya critical, maanake yenyewe ingechukua tu muda kafupi ndi ikafika hapa. Maanake in terms of time tutachora graph kama hiyo ya hii, tutasema ndio heavy damping au over damping. Kwa hiyo kuna aina tatu. Ya kwanza tusema natural damping, tusema critical damping, tunasema heavy damping. Mfano mzuri nimekuonyesha ni kwenye moving coil instruments. Maanake ile scale huwa inakuwa critical damping, maanake kama itaenda zzz, maanake hapo inafikia moja kwa moja, maanake inakuwa na minimum time to attain the equilibrium. Lakini kwa mfano iende itafute, ianze kutafuta hiyo point kama ni hapa rrr, alafu ndio ifike kwenye tano, maanake hiyo imeoscillate, maanake tutaita the natural damping. Lakini kama itachukua minimum time, maanake itaenda tu hivi, hiyo point yako itaenda rrrr hadi kufikia hapa, maanake haina uwezo wa kwenda haraka kwa sababu kuna kwenda resistive forces kubwa kuliko the critical forces. Maanake kwenye critical forces ume apply the force, lakini hapo na apply nyingi, kwa hiyo inaenda pole pole hadi ku attain the equilibrium. Hiyo tutaita the heavy damping. God damn. Okay, let's move on. Hapo tumeongelea kuhusu damping. Terms za nne ambazo nimesema nitaongelea kuhusu amplitude, extreme position, the equilibrium, the frequencies na terms kama hizo, the periods and what and what. Let me move on. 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 Tuongelee sasa hizo terms za nne. Terms za nne nimesema nitaongelea kuhusu I'll talk about. Na hapo kabla sijahama kuhusu oscillatory na periodic motion, kila oscillatory motion ni periodic, lakini sio kila periodic ni oscillatory. For example, nikigonga gonga hivi, maana yake unaona kila baada ya muda, kila baada ya specific time inajirudia, lakini sio mkono wangu unatokea hapo hapo. Lakini kwa mfano oscillatory, maana yake nataka nigonge hivi, I'm passing through the same path, maana yake hiyo ni oscillatory. Sasa kuna motion ambazo zenyewe ni oscillatory. Kila oscillatory yenyewe ni periodic, lakini sio kila periodic ni oscillatory. Kwa hiyo inaweza ikawa inajirudia tu after a time, lakini haipitii the same path, the same path. Lakini kila oscillatory kwa sababu inapitia the same path, na maana yake itakuwa na the same length ya kujirudia pale pale of time, sawa? Kwa hiyo we just say every oscillatory motion is periodic, but not every periodic motion may be, no, not every periodic is oscillatory, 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 oscillatory. Okay. I'm shifting from those concepts. Let's move to the other concept, which is about the amplitude. Do you know about the amplitude? Amplitude manake for the oscillation, this is the maximum displacement. Kwa kama hapa ndio oscillation inayotokea. Manake hii kutokea hapa, this is the displacement over time. Manake hapa hii ndio tunasema the amplitude, the maximum displacement kutokea hapa kwenye equilibrium position ambapo ni kwenye zero, imekuwa displaced kiasi gani? That's what we call the amplitude. Ukiongelea frequency, frequency manake ni number of cycles ambazo zimetengenezwa baada ya muda. The number of revolutions, number of revolutions per time made. Au vipi? Ukiongelea terms kama hizo ni amplitude, tumeongelea kuhusu amplitude, tunaongelea kuhusu frequency, frequency manake number of revolutions made per second, lakini tunaongelea kuhusu nimesema tunaongelea kuhusu things like extreme position, extreme position. Manake kama hii ndio pendulum yako yapo pendulum, manake natokea hapa. Manake extreme position ni position ambapo kunakuwa na maximum potential energy, potential energy. Lakini hapa manake ni ukisema the equilibrium position, equilibrium position number 4, equilibrium position, equilibrium position. Manake hii ni position ambapo object baada ya lose all of its energy inakuja hapa. Manake hiyo ndio point ya mwanzo kabisa. So it's the point where the body can come after just losing all of its energy. Those are about the four concepts that you need to study. Okay, those are about the terms. I've just discussed well about the terms, so I'm moving on. Let's go move to the equations now.
Equation to finish the part 1 of simple harmonic motion. Equation for the simple. We start with the amplitude. Now let's go for the equation. Let's go for the equation. Aha. Haya, equation ya kwanza ya simple harmonic motion ni ya amplitude. Unatakiwa kujua about the equations of parameters used in simple harmonic motion. Simple harmonic motion. Aha, ya kwanza tunasema kuhusu displacement, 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 displacement. The second one is about the velocity, velocity, velocity. The third one, I notice hizo point inapokuwa nikiandika ni acceleration, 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 acceleration. Namba nne tutaongelea kuhusu the energy, energy, equations for energy, energy. Au equation for energies. Okay, let's start with the displacement. Let's start with the displacement. Tunapoongelea kuhusu displacement, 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 displacement. Hii displacement, let's call y. Au sasa angalia kale ka object, for example, let's take in pendulum, yeah? Pendulum manake ikiwa ina oscillate, manake originally ilikuwa hapa hiyo pendulum, manake ilikuwa somewhere ya originally, lakini sasa imekuwa displaced kiasi fulani ambacho tunasema y, imekuwa displaced y. Manake ikafika kwenye point fulani ndio tunasema extreme position, extreme position. Manake hii motion ya kwenda alafu inarudi tena kwenye phase nyingine huku, inarudi tena kwenye phase nyingine huku. Naweza nikairekodi kwenye negative phase na kwenye positive phase. Naweza nikairekodi at the cycle. Naweza nikairekodi at the cycle, manake inatoka hapa, manake let's say this is the equilibrium position kwenye zero hapa somewhere here, inatoka hapa inaenda kwenye extreme, manake somewhere here ilipofika hapa, manake imefika hapa, manake inarudi tena kwenye equilibrium position, manake kutokea pale kwenye extreme inaanza kushuka kwenye equilibrium, manake ikitoka tena kwenye equilibrium inashuka tena kwenye negative phase, inapitiliza kwenda kwenye phase nyingine, alafu ndo inarudi tena, manake imeenda hapa ikafika kwenye extreme, ikarudi hapa kwenye equilibrium, alafu tena ikaenda kwenye extreme nyingine huku, alafu ndo inarudi tena hapa kwenye equilibrium position pale ilipoanzia. Manake hiyo imetengeneza the complete cycle, ikienda ikirudi ikaenda ikarudi pale, manake hapo itakuwa imetengeneza the complete cycle. Hiyo complete cycle naweza nikaidescribe kulingana na displacement, manake displacement ni position kutoka kwenye equilibrium position, au hivyo, kutoka kwenye equilibrium position. Aya, let's move on, let's move on. It was just an interruption. Make sure una put on your headphone, man. Just got an interruption, eh? Swahilini tena. Haya bwana. Sasa it was just a music, man. Naongeza sauti kidogo ili tuweze kuelewana. So talk about the displacement kwa mfano manake itakuwa ni manake this is the amplitude. Manake the maximum displacement itakuwa ni manake itakuwa ni hii, itakuwa ni hii, itakuwa ni hii. Manake any point from zero hadi kwenda kwenye x, manake hiyo ndio itakuwa the maximum displacement, manake itakuwa the amplitude. I said about the amplitude, the maximum displacement. Manake kama hii ndio itakuwa amplitude, manake kama nataka kupima the vertical displacement ya particle yangu iliyotoka hapa, let's say my particle moved from point O, the original point, ikaenda hapa kwenye point P, manake hii the maximum displacement, the maximum vertical displacement, let me say y, ambapo y kutoka hapo kufika hapo, manake vertically imekuwa displaced kiasi gani na horizontally manake imekuwa displaced kiasi gani kutokea hapa from the center hadi kwenda hapa kufikia kwenye hii point, manake this is the x, the horizontal displacement, the horizontal displacement x. Kwa talk about the displacement y, manake the vertical displacement I can get it kwa kutumia hii angle ambayo nitasema hapo itakuwa ni opposite over the amplitude ambayo itakuwa ni sin. Maana nitasema kwamba sin, sasa sin wa angle wangu hapo, sin wa theta ambayo hii particle imetengeneza kutokea kwenye zero point kufika kwenye point P, maana itakuwa ni sawa sawa na hii vertical displacement ambayo ni y over the amplitude ambayo ni hii sasa A. Maanake nikisema kuhusu the vertical displacement y, maanake itakuwa ni sawa na A sin of what? Of theta. Kwa hapo nakuwa nimetengeneza the equation kwa kutokea na angle ambapo alianzia object wangu kuoscillate. Maanake somewhere here. So hapo ndo nitakuwa nimeongea kuhusu the displacement. Kwa hiyo displacement itakuwa ni sawa na y a sin wa theta. Lakini wale mliosoma circular motion about the theta, theta is about the rate change for theta, the angular displacement, that's the angular velocity. Maanake nikiongelea kumbe theta, maanake itakuwa angular velocity times time. Kwa hiyo kumbe nikiweka hapa, kumbe y itakuwa ni sawa na a lakini ni sin wa w That's about the angular displacement. Kwa hiyo hii ndio equation for the displacement. The equation for the displacement. Lakini angalia hapa ina condition. Wakati unasolve maswali, maswali yatakuja kwa namna tofauti tofauti. So you need to know these hints, eh? Angalia kuhusu hizi hints hapa, angalia kuhusu hizi hints hapa above ninazokukomentia. Maana equation for the displacement itakuwa A sin wa WT. A sin wa WT. So talk about this. Tasema ni A sin wa WT, hiyo ndio itakuwa equation ya displacement. Aha. The equation for displacement itakuwa ni hapa. Aha. Kwa sasa angalia kama object yako manake imeanzia hapa from zero. Sasa the general equation. Manake wakati tunaanza motion yetu the displacement was A lakini sin wa WT, alafu tuna plus certain initial phase angle ambayo ndio tulianzia, ambapo tulianza kwenye zero hapa, tulikuwa kwenye phase ya zero, sasa ndio tumeanza kwenda hivi, maanake plus or minus 30 phase angle kutokana na direction ambayo tunaenda, labda tumeanza hivi kwenda hivi, maanake we plus, lakini kama tumeanza hivi tukaenda hivi, maanake hiyo tungetoa au kwa hiyo it's plus or minus the certain phase angle ambayo ilikuwepo. Kwa hiyo kama motion yako imeanzia somewhere here kwenda hapo, kuanzia kwenye equilibrium position, manake the phase angle was zero, kwa manake y ndio maana tumepata a sin wa wt plus 0, manake ilibaki wt plus 0 au kwa hii ndio angle ambayo tulikuwa tunatengeneza. Kwa hiyo kumbe y itakuwa ni a sin wa wt. Hii manake ni kwenye kesi tu ambapo initial yako umeanzia kwenye zero. Au manake you started from the equilibrium motion, motion started from equilibrium. Manake imeanzia mwanzoni kabisa. Don't mix. Consider the case pale unapopewa swali, angalia, je, kesi yako imeanzia kwenye extreme au imeanzia kwenye equilibrium? Ikianzia kwenye equilibrium ndio unatumia hii equation. Don't cram these equations, man. So tunaenda kwenye kwa mfano, je, haijaanzia hapo kwenye zero, imeanzia kwenye angle fulani hapo au maana ikianzia kwenye hiyo angle somewhere here, maanake kwenye case kama hii hapa, maanake haijaanza kwenye zero. Let's start here. Let's start here, tuangalie hapo, tuangalie hapo. Maanake kama haijaanzia kwenye zero, maanake motion yako imeanzia kwenye angle fulani, imeanzia kwenye angle fulani somewhere, imeanzia kwenye angle fulani. Maanake motion yako kwa mfano, maanake particle yako ilikuwa somewhere here, maanake tayari ulikuwa na certain phase angle hapa. Sasa imeenda imemove particle yako, maanake imekuja hivi au imekuja hivi, maanake particle yako imetoka hapo imekuja let's say kwenye point from point P. Sasa ile point P yetu let's say nijipeleke imeenda kwenye point K au sasa maanake ile displacement yako imetengeneza angle fulani, angle theta au Sasa maanake ukitaka kutafuta the vertical displacement ya ile particle yako sasa maanake itakuwa ni somewhere here. Maanake hii ukitafuta y, maanake utasema sin ya nani angle yako ili tupate the complete angle, maanake itakuwa ni phase angle alafu nita plus na ile theta ndio itakuwa sawa sawa na vertical ambayo ndio opposite alafu over hypotenuse ambayo ndio amplitude, maanake imetoka from zero to a perimeter huku, maanake ile point ya itakuwa imetengeneza the amplitude over amplitude. Kwa hiyo nitasema kumbe y itakuwa ni sin wa theta phase angle plus ile angle ambayo imesababishwa wakati na kuwa displaced. That's about nikiwa nimeanzia kwenye angle fulani. Au and this is the general case. This is the general case. Haya, kesi ya tatu manake tumeona tukiwa kwenye zero itatupa tu WT, lakini hapa manake tukiwa tumeanzia kwenye angle fulani manake tutasema y ni sawa sawa na sin wa WT hiyo ambayo ni theta, lakini tuta plus angle fulani ambayo hiyo tulikuwa tumeanzia hapo, au kwa hiyo ndio equation ya pili. Alafu kitu cha tatu sasa ambacho nataka kuangalia, je, ikiwa imeanzia huku from the extreme sasa ndo inaenda hivi au manake here is just plus or minus, plus or minus kulingana na direction. Manake tukiwa tunaenda anti clockwise manake will just be plussing, but tukiwa tunaenda hivi manake tutakuwa tuna minus the clockwise in negative direction. Ah, tuende hapa in the positive direction manake tutakuwa tukiplus. Ah, tuende hapa. Kwa hiyo tukisema kuhusu ikiwa imeanzia from the extreme now inashuka hivi, maana yake hapa tayari tuna phase angle ya 90, maana yake tumeshaenda kwenye 90 somewhere. Kwa hiyo tutasemaje? Tutasema equation yetu namna hii, tutasema equation yetu namna hii, namna hii. Maana yake tutasema kwamba sasa kwa kesi kama tumeanzia from the extreme somewhere here, sasa tunakuja hivi, maana yake tutakuwa tumetangulia tayari pi over 2, yani 90, au kwa kumbe y itakuwa ni sawa na a sin wa wt, lakini tuta plus pi over 2. Kwa kumbe nitasema hii ikifungua form 5 sasa, Mungu wangu, ngoja nishike na kichwa. Yamesha sahau trig, hebu yaone. Tulikuwa tunasema kwamba bana sin wa a Ku plus B. Itakuwa ni sawa sawa, manake na sin wa A cos wa B, alafu tuta plus, tutasema nini? Sin wa B kwa cos wa A, au vipi? Kwa maana yake nitaingiza hapa. Kwa hiyo kama mimi hii sasa nainyambua, maana yake nilikuwa na sin wa nani? Wa WT na plus pi over 2. Itakuwa ni sawa na nani? Na sin wa WT alafu cos wa pi over 2. Alafu na plus nini itakuwa ni sin wa pi over 2 alafu kwa cos wa nani? Wa WT. Kwa hiyo ninasema je, nasema hivi. Sin maanake cos ya 90 ukiweka pale kwenye calculator yako cos ya 90 itakuwa sawa sawa na 0, maanake hiyo imeisha. Kwa kumbe hii kitu kitabaki ni sawa sawa na sin wa 90 itakuwa ni 1. Haya, ukiweka ingiza pale maanake itabakia ni cos wa WT. Kwa hiyo kumbe hiki kitu chote ambacho ni sin wa WT ku plus 90 maanake itakuwa ni sawa sawa na cos wa WT peke yake. Kwa hiyo kumbe hii equation ni sawa sawa na mtu akaandika ni A badala ya kuandika sin ya hiki kitu akaandika cos wa WT. Kwa hiyo ni equation nyingine. Maana ukiwa umeanzia tu kwenye extreme. Kwa hiyo akikwambia kwamba kilianzia kwenye extreme kinakuja kwenye equilibrium, maana yake hautatumia tena y sawa sawa na a sin wa WT. Maana yake utatumia a cos wa WT. Maana yake sasa tutakuwa na equation tatu according to displacement. Kwa hiyo utaangalia kuhusiana na swali lako linauliza nini in that case. Maana yake tutasema kwamba in this case tutasema kwamba for displacement, now equations for displacement itakuwa nazo tatu. Maana yake the general equation itakuwa y ni a sin wa WT lakini ta plus certain phase angle ambayo nilianzia, ambapo hii itakuwa ni general case, itategemeana na angle uliyoanzia general case. Lakini kama ni y maana yake itakuwa ni sawa na a sin wa WT peke yake, maana yake kama ulianzia from equilibrium au, lakini kama utasema y ni sawa na a cos wa WT, maana yake hiyo itakuwa umetokea from the extreme position. Maana hii ni kutokea kwenye zero, hii ni kutokea kwenye extreme position. Aha. Haya. From there sasa tunasema kuhusu hapo ni kuhusu displacement. Tumesema tukitoka hapa tunaenda kwenye equations za velocities. Velocities. Let's discuss about the equations for velocities. Yeah? Kitu kesi ya pili about the equations, naangalia kuhusu equations za velocities. Equations for velocities, equations for velocities. Maana talk about the equations for velocities. Hapa tutasema velocity, what's the velocity? Maana ni rate change ya displacement. The rate change for displacement. Maana yake nita differentiate the displacement. Displacement yangu ilikuwa ni nini? Y ni sawa na a sin wa WT, si ndio? Maana yake v ni sawa na differential ya a sin wa WT lakini with respect to time. Haya sasa mnisikilize hapa madogo. Wewe form 5, you don't know about the differentiation. Make sure you start about differentiation. Huh? Ukiona div manake inamaanisha the differential. Au? So kwenye wale waliosoma differentiation, haya wale watu wa BAM PCB, you look here. Ha? Ukidifferentiate sin wa theta unapata cos wa theta. Sawa bana? Kwa maana hapa nikiwa na differentiate velocity, maana I'm differentiating with respect to time, maana nitasema ni a, hii w itarudi kwa sababu I'm differentiating with time, w alafu itakuwa ni cos wa wt. Hiyo ndio itakuwa nimetafuta the velocity, maanake the rate change of displacement. Haya, talk about that, maanake nitasema kwamba bana, hii ni equation ya kwanza ya displacement, ya velocity. Kama ambavyo tulikuwa tunaangalia kwa displacement kwa nazo tatu. Sasa angalia hapa. How about unajua kwamba bana cos, ngoja ni develop sasa ya pili, the equation ya pili ya velocity. Maana yake nitasema kwamba velocity sasa nimejua kumbe velocity ya particle ambayo ina undergo simple harmonic motion, velocity yake ni sawa sawa na a w cos wa w t. Lakini najua kwamba bana sin wa square wa theta niki plus cos square wa theta, maana yake kitu ni sawa sawa na moja. Mnakikumbuka hiyo identity? So if I have wt, maana yake kumbe nikiongelea kuhusu cos square wa wt, maana yake itakuwa ni sawa sawa na moja, lakini natoa sin square wa wt, au maana yake huyu anakuja huku. So talk about that, kumbe nikiongelea cos wa wt, maana yake itakuwa ni square root wa nani? Wa moja kutoa sin square wa wt.
Kwa hiyo hiki nakipachika hapa. Kwa hiyo nitasema velocity maana yake itakuwa ni sawa na A W, lakini itakuwa ni cos, maana yake nikiweka cos hapa itakuwa ni square root wa 1 natoa sin square wa WT. Sin square wa WT. Maana yake kutokea hapo nitasema kwamba bana huyu aingia hapo ndani. Akiingia A ndani maana yake V itakuwa ni sawa na W, lakini itakuwa square root wa A. Akiingia ndani anaingia kama square, au vipi? Maana yake anaingia kama square, lakini nitatoa akiwa kama A square alafu sin square wa WT, au vipi? Yeah? Form 5, form 5, form 5. Hey. Haya, talk about this, maana yake nitasema kwamba kumbe hiki kitu nakijua, hiki. Maana yake hiki kitu nakijua kama najua kwamba bana y but y ni sawa na a sin wa wt. Kwa hiyo nikisema kumbe squared, maana yake hiki kitu ni kiki square ni sawa na y square. Au maana yake kumbe velocity sasa kwa mara nyingine ni sawa sawa na w alafu square root ya hii ni a square lakini natoa y square. Kwa hiyo equation nyingine ya pili ni hii kwamba bana velocity, kumbe bana velocity ni sawa sawa na w alafu square root wa a square minus the displacement square, the amplitude square minus the displacement square. That's about the velocity. That's about the velocity. The second equation for velocity. God dang, I'm moving on, I'm moving on, I'm moving on. Talk about that. That is the second equation for velocity. So velocity napo tumeona tunakuwa na equation mbili. Velocity ya kwanza maana yake tusema ni A W cos wa WT, hiyo ndio equation ya kwanza, na pili tumesema ni W alafu square root wa A square minus Y square. That's all about the velocities. That's all about the velocity. Haya. Sasa tukiachana hapo, tunaangalia kuhusu the acceleration. The acceleration, eh? Talk about the acceleration, tuongelee kuhusu acceleration. Acceleration of a body moving in simple harmonic motion. Acceleration of a body moving in simple harmonic motion. Maana tukiongelea kuhusu acceleration, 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 acceleration. Maana ukijua hizi basic terms za simple harmonic motion umemaliza. Maana kesi ya pili ambayo tutaenda kuangalia, part B ya simple harmonic motion ni just the examples of simple harmonic motion. We just display the cases, five cases ambazo zitakuwa zina undergo simple harmonic motion. Uprove kwamba ni simple harmonic motion, alafu prove ushow kwamba how the acceleration, the periods, the frequency are just related with that case. So about the acceleration, maana talk about the acceleration, hii ni rate change ya ni change ya velocity, velocity, rate change for velocity, maana the change for velocity over a given time. Maana kumbe tunasema acceleration itakuwa velocity ni nini? Velocity ni W, maana ni A W, A W alafu cos wa WT, maana una differentiate with respect to time. Haya, PCB, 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 wale ambao hawataki kusoma hesabu, maboya waliokimbia hesabu, maana nasema kwamba talk about the differentiation ya cos, maana itakuwa sasa cos wa theta, maana itakuwa sasa na negative sin wa theta. Maana talk about that, nikidifferentiate hapa, maana nitasema acceleration ni sawa sawa na huyu, maana I'm differentiating with respect to time, maana hii w inarudi hapa nyuma. Kwa hiyo inakuwa ni a kama ambavyo tulifanya pale kwenye velocity. A maana inarudi hapa, itakuwa hii ikirudi inakuwa ni square kwa sababu zinakuwa mbili, alafu inakuwa ni negative sin. Kwa hiyo inakuwa negative lakini inakuwa ni sin wa WT. Sin inakuwa ni sin wa WT. Maana hiyo itakuwa nime differentiate the velocity. Kwa hiyo nitasema kwamba bana acceleration sasa itakuwa ni sawa sawa na W square, negative W square, lakini ni A sin wa WT. Maanake hiki kitu hiki A sin wa WT inajua ni y. Kwa hiyo equation sasa for acceleration now, equation for acceleration, kumbe acceleration itakuwa ni sawa sawa na negative W square alafu y. That's the equation for acceleration. Kwa inaweza ikawa hii au ikawa acceleration ni sawa sawa na nini? Na negative W square lakini ni A sin wa WT. That's all about the acceleration. Haya. Kutokea hapo tumeangalia kuhusu displacement, the velocity and acceleration. Sasa huwa kuna kuwa na maximum point. Hem, to describe the velocity na acceleration katika different points. Maana yake tunajua kwamba bana kunakuwa na maximum na minimum acceleration. Hebu angalia hapa, angalia hapa. Maana yake kwenye kesi kwa mfano hii hapa, kwa mfano kesi tunasema kwamba bana hii ni pendulum yangu. Maana hapa iko kwenye extreme position. Alafu hapa maana iko kwenye equilibrium position ikiwa inarudi hapa, eh? Maana motion kati ya hapa na hapa. Hapa Nataka kujua acceleration yake itakuwaje na hapa itakuwaje. Velocity yake hapa itakuwaje na velocity yake itakuwaje. Maana yake talk about the velocity, nimeshaona kwamba bana ujue velocity ni sawa sawa na W square root wa A square kutoa Y square. Si ndio? Maana yake nikisema at extreme position, kwenye extreme position, at extreme, maana yake displacement imekuwa sawa sawa na amplitude. Kwa kumbe velocity itakuwa ni W, lakini itakuwa ni square root wa amplitude square, lakini displacement sasa imelingana na amplitude square. Kwa hiyo hii nikitoa hii nipata 0. Kwa hiyo hapa nitapata the minimum velocity ambayo sawa sawa na 0 hapa. Na ndio maana yake ka object kikiwa kanafanya oscillation, kakifika hapa kanakuwa kama kameganda, afu ndo kanarudi. Kakifika huko napo kama kanaganda, afu ndo kanarudi. Kakifika hapa kanaganda, afu ndo kana, maana yake kamekosa the forward velocity, sasa kanaanza kurudi back. Maana hapa velocity inakuwa sawa na 0. Ukiangalia mtoto anabembea, anaenda kule juu, akifika pale juu kanakuwa maganda, afu ndo anarudi. Before turning back lazima awe na zero velocity kwanza before turning back. Maana the forward velocity inakuwa imeisha. That's about the extreme position. How about this position? Maana nikisema kwenye equilibrium position, equilibrium position. Maana nikiongelea kwenye equilibrium position, maana ni point ambapo y ni sawa sawa na 0. Somewhere hii hapa. Maana y sawa sawa na 0. Hapa y maana sawa na a. Talk about that. Maana nikiongelea velocity itakuwa sawa na w, lakini itakuwa sawa na square root wa a square, lakini na minus hapa, maana imekuwa sawa sawa na 0 the displacement. Kwa nitatoa 0 square. Kumbe nikitaka the maximum, v max, this is the v mean. Maana itakuwa ni sawa na w, lakini itakuwa square root wa a, kwa hiyo itakuwa ni a. Kwa hiyo ndio itakuwa the maximum velocity, na hii inapatikana only at the equilibrium position. Equilibrium position hapa ndio nitapata equilibrium position hapa nitapata the maximum displacement, the maximum velocity. Haya, kutokea hapo sasa naweza nikatafuta for maximum and minimum acceleration. Maximum and minimum acceleration. Tuongelee maximum and minimum acceleration. Kwa hiyo kumbe hapa kuna kuwa na minimum, hapa kuna kuwa na maximum velocity. Aha, tuongelee kuhusu acceleration. Tuongelee kuhusu acceleration. Kwa acceleration pia naweza nika describe katika two different points. Maana hapa nimeona hapa ni V mean, alafu hapa kuna V maximum. Haya, let's talk about the acceleration. Acceleration tumeona ni sawa na negative W square lakini y. Kwa hiyo hapa manake kwenye extreme, at extreme position manake y itakuwa sawa na a. Kwa hiyo nitasema kumbe acceleration, ambapo hapo acceleration itakuwa ni sawa na negative w square lakini itakuwa ni a. Kwa kumbe hapa nitakuwa na maximum acceleration. A itakuwa ni sawa na maximum acceleration. Lakini nikiongelea how about the equilibrium position, at equilibrium position, manake hapa y ni sawa sawa na 0. Manake kumbe nikiongelea the acceleration hapa itakuwa ni sawa sawa na minimum, kwa sababu itakuwa ni sawa sawa na negative w square, alafu nitaweka kwa 0. Manake kwa 0 hapa napata 0. Kwa kumbe a mean manake nitaipata kwenye point ambapo ni equilibrium. Kwa hapa nitakuwa na minimum acceleration, wakati hapa nitakuwa na maximum acceleration. Kwa hiyo hapo nakuwa nimedescribe about the factors zote zile nne ambazo nimesema nita describe. Sasa let's talk about the energies in simple harmonic motion. Let's discuss about the energies ili tumalizie part ya kwanza ya introduction to simple harmonic motion. Let's talk about the energies in simple harmonic motion. Maanake body if is undergoing the simple harmonic motion, how the energy is being displayed. Total energy we just know is always conserved, but what varies is about the potential and the kinetic energy. Kama tulivyoona, the velocity is also changes, and as the heights and displacement from the equilibrium position always changes. So talk about this, tunasema kwa mfano energies in simple harmonic motion. Energies in a simple harmonic motion. Simple harmonic motion manake hapa tutaenda kuangalia kuhusu the potential energy, the potential energy. Alafu tutaenda kuangalia about the kinetic energy, kinetic energy. So talk about the potential energy, tuongelee kuhusu the potential energy. Manake nitasema kwamba talk about the potential energy. Potential energy, ha? Potential energy PE. Alafu cha tatu ambacho tutakuja tuongelee, tutaongelea kuhusu the total energy now. Total energy maana hii itakuwa ni summation ya kinetic na potential energy. Tukiongelea kuhusu the potential energy sasa, maana body is undergoing the simple harmonic motion. Maana hii itakuwa ni work done ambayo itatumika kwa ajili ya body work done. This is about the work done by a string, by a body to move from the equilibrium position To the position up au to the extreme position. Maanake itakuwa ni force times a certain distance. That will be the potential energy. Talk about the potential energy is the energy due to position. Kwa maana yake kutokea kwenye equilibrium position hadi kwenye point ambapo imemove. Maanake itakuwa inabadilika ile displacement. Kadri inavyoenda away inabadilika ile displacement. Kwa hiyo tunachukua ile force ambayo imemove from the equilibrium position, kadri inavyoenda tunazidisha ile distance, the change in distance, ili tupate the energy with the work done to move that object. Maanake tunasema the potential energy, the position, the energy contained due to its position now. Kwa hiyo maanake tunasema F, tunajua F ni sawa na K times the displacement from Hooke's law. Mlisoma kuhusu Hooke's law, kasema kwamba force ni sawa sawa na K times the extension. Extension sasa hapa ndio ile displacement, ya? Maana from the equilibrium position, from the normal position imekuwa displaced kiasi gani? The KE. Maana force sawa sawa na KE. Kwa sasa tuko hapa, maana tunaweka hapa kumbe the work done, tuseme work done sasa itakuwa ni sawa sawa na KY alafu dy. Au maana sasa I can just differentiate kutokea ilipokuwa 0 kufikia final work done ambayo ndio potential energy, alafu nikidifferentiate hii displacement maana yake kuanzia ilipokuwa kwenye equilibrium position kwenye 0 kufikia kwenye point ambayo ni y. Maana yake ukiintegrate form 5 integration, form 5 haya PCB. PCB ukiintegrate kitu kiko mfumo wa namna hii xn dx, maana yake ni sawa sawa na unachukua x ile n una plus moja alafu naweka n plus moja. Sawa? Kwa hiyo inamaanisha kwamba kama maana yake hapa na integrate hiki kitu, maana yake ni sawa sawa na kusema ni y lakini ina moja alafu dy. Kwa hiyo kumbe nitakachofanya mimi nitachukua ni y alafu nitaweka moja ku plus moja, si imekuwa ni mbili hiyo. Ehe. Alafu tukiweka hapa itakuwa ni moja ku plus moja, si imekuwa ni mbili hiyo. Ehe. Kwa hiyo kumbe hiki kitu ni sawa sawa na kuandika k itakuwa ni y mbili hapa na hapa unatia mbili, au vipi? Ehe. Kwa hiyo talk about the total work done sasa iliyofanyika, maanake work done itakuwa ni sawa sawa na k, maanake hapa nakuwa naingizia y natoa 0. So itabakia ni y square over 2. Maanake nitakuwa na kitu kama hicho. Kwa talk about the work done now ambayo ndio potential energy sasa in simple harmonic motion, the potential energy now, potential energy kumbe itakuwa ni sawa sawa nao potential energy. Talk about the potential energy, yeah? Tukiongelea kuhusu the potential energy, potential energy tumepata ni sawa sawa na a half K times the displacement square. How is it? That's good, man. Let's discuss about the kinetic energy now. Talk about the kinetic energy, kinetic energy of a body moving in a simple harmonic motion. Maana talk about the kinetic energy, nitasema kinetic energy ni sawa na nini? Kinetic energy itakuwa ni sawa na half mv square. Maana what is v? V najua ni sawa na W, alafu naweka kwa square root ya nani? Ya a square, natoa y square kama mna kumbukumbu pale juu. Fungua daftari lako haraka haraka. Maana naweka hapa, nikiweka maana nasema kinetic energy itakuwa sawa na half, lakini naweka kwa mass, alafu namsubstitute v. V hapa nikimsubstitute W, alafu naweka kwa square, alafu natoa y square, alafu hapa nagonga root. Ehe, alafu hii ndo na square kama velocity. Hapo hivi. Maana nikiweka hapo nasema kinetic energy dogo itakuwa ni sawa na half, hii itakuwa ni m lakini imekuwa squared maana w square, alafu hii hapa itakuwa ni a square maana na hiyo root, alafu natoa kwa y square. Hii ndio itakayokuwa the kinetic energy. Kwa nikiongelea the kinetic energy ni simple harmonic motion. The kinetic energy ni simple harmonic motion. The kinetic energy ni simple harmonic motion. Maana itakuwa ni sawa sawa na y kutoa a. Kwa kumbe sasa tukiongelea kuhusu the potential energy and the kinetic energy, maana itakuwa nimesummarize hivi, maana the potential energy itakuwa ni sawa sawa na a half k y square, lakini nikiongelea the kinetic energy maana itakuwa sawa sawa na a half m w square, alafu itakuwa ni a square minus y square. Hebu angalia hapa wanangu, hii ukiona mw square that's just equal to the k spring constant, yeah? Ukiona mw square maana hii ni sawa sawa na k. Hii unajua inatokea wapi? Look here, inapotokea hapa. Maana tunasema bana m, tunasema kwamba bana MA ndio net force, ambayo net force kwenye spring ikiwa imevutwa maana yake ni KY according to Hooke's. This is according to second Newton's law of motion. Kwa force due to itakuwa ni MA, itakuwa ni Ky. Lakini tukiongelea A tuliona kwamba bana acceleration always ni sawa sana W square y. Kwa kumbe tukisema m w square y ni sawa na k y. Kwa unaona kumbe k itakuwa ni sawa na m lakini w square w square. Kwa hiyo unaweza ukaweka hapa kumbe ukaweka kwamba bana instead of that ukasema kwamba kumbe kinetic energy dogo, kinetic energy yako kumbe unaweza ukasema kinetic energy ukiexpress in terms ambavyo potential energy iko, unaweza ukasema kumbe kinetic energy ni sawa sawa na a half k alafu a square minus y square. Au vipi? Because that's about the hapo to express about the energies, the kinetic energy and the potential energy. Now the third thing is about the total energy. The total energy. Talk about the total energy of the system of just object moving in simple harmonic motion. About the total energy. Talk about the total energy. Maana nikiongelea kuhusu the total energy ni sawa sana kinetic energy tuna plus the potential energy. Potential energy. Maana nitasema kumbe about the total energy itakuwa ni sawa na half ky square lakini ita plus a half k lakini itakuwa na a square minus y square. Maana kumbe nikiongelea kuhusu the total energy hapa, maana total energy of the system itakuwa sawa na half, itakuwa sawa na y, itakuwa ni y square, maana itakuwa ni plus a square alafu nitatoa y square. Maana this one and this one will just cancel. Kwa kumbe tukiongelea the total energy now itakuwa ni sawa na half, itakuwa na k alafu itakuwa na a square. Maana hizi energies hapa mdogo wangu tumezitafuta according to displacement. Kwa hiyo tukiongelea kuhusu the energies, tukiongelea kuhusu the energies now, the energies, maana tukidiscuss the energies in simple harmonic motion, talk about the energies in simple harmonic motion, energies. Maana tutakuwa tunaongelea kuhusu the potential energy now, the potential energy which is a half k y square, the kinetic energy now which is just a half k, but we just have the amplitude minus the y which is the displacement square. Alafu tukiongelea the total energy maana itakuwa ni sawa na a half k then times amplitude square. That's about we have just discussed about the energies, but in terms of displacements, the y's and amplitude. Maana the displacement from the equilibrium position. Hapo. Haya. Kutokea hapo sasa tunaweza pia tukadescribe the energies in terms of times, eh? In terms of time. You know about the y, eh? Unaweza ukasema kuhusu y. Unaweza ukasema y, ukasema kwamba bana, nitoe hapa, nitoe hapa, nitoe hapa, natoa hii, natoa au ngoja nizionyeshe hapa hapa. Maana I can just say kwamba what's y? Y tunajua y maana yake ni sawa na kitu gani? Y ni sawa na a, A maana yake sin wa WT. Kwa hiyo naweza nikaeleza kwamba potential energy hapa, potential energy yangu itakuwa sawa na half, alafu itakuwa ni k, lakini nitaweka kwa a alafu anakuwa ni sin wa WT. Maana hapa I'm expressing the energy, the potential energy in terms of time. Lakini pia naweza nikaongea kuhusu the kinetic energy itakuwa ni sawa na a half, lakini nitaweka k, alafu hapa nitaweka kwa a square, lakini nita minus kwa y, ambaye y square itakuwa ni a square alafu kwa sin square wa WT. Maana I'm expressing it in terms of time. Naweza nikaitoa hapa k, maana nikaiweka kwamba sasa na a half k, alafu nikaweka kwa square, lakini nikaweka moja minus sin square wa WT. Tutakubaliana kwamba tulisoma sin square plus cos square wa angle itakuwa sawa na moja. Maana hili nisome kama cos square wa angle anatakiwa aende atolewe pale kwenye cos. Maana kumbe hiki kitu cha moja minus ni sawa sawa na cos. Kumbe dogo ni sawa sawa na kusema, kwa sababu nikisema kwamba cos square wa WT maana yake niki plus sin square WT itakuwa sawa sawa na moja. Maana yake nimlete huku itakuwa ni minus sin square wa WT. Maana yake hiki kitu kumbe ni sawa sawa na cos square. Kumbe potential energy sasa niki express in terms of time maana yake itakuwa ni sawa sawa na half k alafu a square lakini kwa cos square wa WT. Maana yake kumbe nilikwambia ukiona cos a cos maana yake unatoka from the extreme. Kwa kumbe potential energy inazidi kuongezeka, kinetic energy inazidi kuongezeka from the extreme inazidi kuja inaongezeka. Wakati potential energy inazidi kuongezeka kadri kutoka from the equilibrium unaenda kwenye extreme positions. You do see that relation in tendency, eh? Okay, let's move on. Kwa hizi tume express in terms of displacement na in terms of time manake unaweza ku express as Ka sin wa WT, lakini pia inaweza ku express as K square ikiwa kwa sin wa W square. Hai. Let's move on. Let's move on. Aha. Sasa tunasema kwamba hii iko na square kuda dek. Acha acha acha. Hapa tulisema ni y, maana yake tulisema ni a, lakini hapa itakuwa ni y square, maana yake itakuwa kwa squared squared. Kwa hiyo nikisema about the total energy, najumlisha hii in terms of time, najumlisha hii in terms of time na najumlisha the potential energy hii in terms of time. Maana yake nazijumlisha sasa, naenda kuzijumlisha hapo juu, naenda kuzijumlisha hapo juu, naenda kujumlisha the energies in terms of time. Swaga zimekuwa nyingi na muda unaniacha. Maana yake nasema kwamba total energy Total energy manake itakuwa ni sasa na kinetic energy, kinetic energy na plus the potential energy. Manake itakuwa the total energy manake itakuwa sasa na half, lakini itakuwa ni A square sin wa nani? K alafu square kwa sin wa square wa WT, lakini na plus ya half itakuwa K, lakini itakuwa ni nani? A square, lakini itakuwa ni cos square wa WT. Manake hii itakuwa sasa na nini? Kumbe total energy sasa nikiexpress itakuwa ni half K A square. Manake hii sin square, sin square, sin square wa WT niki plus cos square wa WT, hii itakuwa sawa sawa na moja. That's about the total energy. That's about the total energy. Okay, I'm moving on. That's about the energies. Let's go for the graphs ili tumalize the introduction to simple harmonic motion. The introduction to simple harmonic motion. Let's go for the graphs. Graphs. Sasa tuliangalia kuhusu the equations tatu. Sasa hapa kwenye simple harmonic motion tumeangalia kuhusu the equations, tumeangalia equation ya displacement, tumeangalia equation ya velocity, tumeangalia equation ya acceleration, tumeangalia equation ya energies. Ambapo kwenye tumeangalia kuhusu the potential energy, the kinetic energy and the total energy. Kwa hiyo tukaongelea kuhusu now, tuangalie kuhusu the graphs of those equations, graphs of those equations. Maana itakuwa na graphs zifuatazo. Ya kwanza tuliongelea kuhusu the displacement. Manake for displacement against the time, graph of displacement against time. Manake tuangalie kuhusu displacement against time. Manake nitasema hapa itakuwa ni displacement, lakini hapa itakuwa against the time. Kwa hiyo itakuwa time. Manake itakuwa ni hivi. Nitakachoangalia mimi equation yangu itakuwa ni nini? A sin wa WT. Au vipi? Maana nitasema kwamba nikiangalia displacement against time, nitaangalia wakati hapa iko 0, maana hii time yangu hapa inasoma 0. Au maana sin ya 0 itakuwa ni 0, maana nitaanzia hapa. Alafu naingiza sasa, je, ikiwa 90, maanake kwenye pi over 2, ikiwa 90 maanake pi over 2 itakuwa kwenye extreme. Sasa extreme inaweza ikawa juu huku au inaweza ikawa chini huku, au kwa manake nitaingiza hapa, nikiingiza sin ya 90, maanake calculator yangu hii hapa, nachukua calculator yangu alafu naingiza kwa sin wa 90, maanake kwa sin wa 90, maanake ukiwa umeweka mode kwenye radian unatumia pi over 2, ukiwa umeweka kwenye degree kama yangu hapa inasoma D, maanake unatumia 90. Kwa hiyo unaweka sin ya 90, 90 imesoma moja. Maana ikisoma moja, maana kumbe ikiwa hapa, maana ikiwa imesoma kama time hii angle, maana kama 90, maana kumbe nitaanzia, maana nitatoka hapa kwenye 0, maana extreme yangu itasoma hapa kwenye moja somewhere here. Kwa hiyo ukishajua direction sasa unaendeleza, kumbe itakuwa inaenda hivi, itakuwa inaenda hivi. Maana kumbe hapa sasa itakuwa ni pi, hapa maana itakuwa ni ngapi? Itakuwa ni unaenda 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 unaziweka angle zako. Haya. How about ikiwa ni labda tuseme ya velocity against time. Velocity against time. Manake velocity against time manake itakuwa ni V ni sawa sana na W cos wa WT. A alafu cos wa WT. Manake nitaanzaje hapa? Nitaanzaje? Manake sijui sinusoidal graph yangu itakuwa inaendaje. Manake nakuja naangalia kama kawaida, kama kawaida. Manake nachora hapa, hii ndio itakuwa displacement, hii manake itakuwa ni velocity na sio displacement, lakini against the time. Itakuwaje? Manake nitasema kwamba twende hapa, manake nitasema oh, kumbe velocity wakati iko 0 hapa, manake time ikiwa 0, manake kwa cos itasoma moja. Kwa kumbe ikisoma moja, kumbe nitakuwa hapa kwenye extreme. Kwa nitaanzia hapa kwenye extreme, manake tayari umeshajua direction. Kama ukipata hapa kuanzia huku juu au huku chini, manake unafuatisha tu sasa unaenda. Lakini kama itakuwa kwenye 0, lazima udetermine tena kwenye pi over 2 wakati una 90. Manake ilikuwa inaendaje kwenye 90? Manake kama ilikuwa chini itakuwa ina, manake kama ilikuwa hapa ilikuwa inaenda juu au ilikuwa inaenda chini. That's your way to determine the second part. Huh? Labda jaribu ya acceleration. Ya acceleration maana yake yenyewe ilikuwa inasemaje? Acceleration time graph maana yake yenyewe ilikuwa inasema acceleration ni sawa na negative w square, lakini hapa tunakuwa tumeweka kwa y, hapa tutakuwa tumesema ni a sin wa square wa w wa wt. Maana yake itasemaje? Sema kwamba nasema tulikuwa tunasema acceleration, tufute hii graph sasa tuichore acceleration. Maana hapo juu tulikuwa na acceleration time graph. Manake acceleration time graph manake ilikuwa ni negative w, alafu hapa tunasema square, alafu itakuwa ni nini? Itakuwa ni a sin wa wt. Manake nitaichora hii itakuwa ni acceleration, lakini hapa itakuwa against the time. Kwa hiyo ikiwa against the time, manake hii angle nikiweka hapa kama itakuwa ni 0, manake itasoma kwenye 0 somewhere here. Lakini how about nikiweka kama ndo 90, pi over 2, pi over 2, je, itakuwa huku au itakuwa huku? Manake pi over 2 itakuwa ni moja moja, lakini hapa kuna negative. Kwa hiyo itaanzia hapa chini, inapanda hivi juu, inapanda hivi juu, inapanda kwa sababu hii itasoma moja. Kwa hiyo nikiweka hapo nitashuka chini. Au that's about the displacement time graph. Haya. Kuja Kutokea hapo tumeona kuhusu hizo graphs. How about the graphs for energies? Graph for energies, graph for energies, graph for energies. Graphs for energies now za energy itakuwa ni hivi. Hii ndo graph ya energy, hii ndo energy. Maana yake tunasema kwamba yenyewe itakuwa hivi hapa. Maana yake tuliona kinetic energy inakuwa kubwa wakati tuko kwenye equilibrium position. Ukiwa kwenye negative phase, huku ukiwa kwenye positive phase, maana yake yenyewe inakuwa minimum kwenye positive phase. Maana yake ukiwa kwenye extremes kinetic energy inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo hii ni graph ya kinetic energy ambapo huku inakuwa minimum, inarudi kwenye zero, the energy inarudi kwenye zero huku, lakini ikifika hapa inakuwa maximum kwenye equilibrium, kwa sababu pale ndio tulipata the maximum velocity. Kwa hiyo tukisema graph ya potential energy, manake inakuwa ni kubwa sana kwenye extreme position, huku kwenye negative au positive A, manake kakiwa kameenda kule au kakiwa kamerudi hivi, manake hapa ndio kunakuwa na maximum, ila hapa kwenye equilibrium position potential energy inakuwa ni zero. Kwa hiyo this is the graph for potential energy, kwa sababu the height au displacement inakuwa sawa na zero. Kwa hiyo the total energy is just obtained here. The total energy, actually, let me tell you, the total energy, yeah, the total energy in alternating. Total energy is always conserved. Kwa hiyo kadri inavyoshuka hii inazidi kuongezeka. That's about the graph for the energies. That's you draw the graph for energy. That's about the simple harmonic motion. Kutokea hapo dogo, twende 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 sasa kwenye part ya pili ya examples of simple harmonic motion. Part ya pili ya simple harmonic motion is about the examples. Let's start about the examples of simple harmonic motion. Examples, hii ni part ya pili. Tumeangalia kuhusu the introduction simple harmonic motion. So in summary for introduction tumeangalia kuhusu the terms associated, tukajua kuhusu simple harmonic motion. Manake simple harmonic motion. Tumedescribe terms zote tukasahau simple harmonic motion. What is simple harmonic motion? Okay. Talk about the simple harmonic motion, manake hii ni to and fro motion. It's a periodic and it's an oscillatory. Kwa sababu inaenda inajirudia rudia kama kale ka pendulum. Kana ukavuta to the extreme, kanaenda huku kwenye extreme, kanapita kwenye equilibrium, kanarudi kwenye extreme, kanapita tena kwenye equilibrium, kanaenda kwenye extreme, hivyo hivyo, manake kanaenda kanajirudia. It's a periodic kana kwa sababu inajirudia over time, lakini pia kana pass through the same axis. Manake talk about the simple harmonic motion, it should pass through the path. Kwa hiyo tunasema ni oscillatory motion simply, to and fro motion of the body passing through the same path, but its acceleration should be direct proportional to the displacement. Kwa acceleration iongezeke kadri ambavyo unaongeza displacement. Na ndio maana tulipotafuta acceleration tukajikuta tumepata acceleration ni sawa sawa na W square, negative W square ya y. Maana inamaanisha kumbe kadri unavyoongeza displacement ndio acceleration inazidi kuongezeka. Alafu tunaweka ka negative kumaanisha kwamba siku zote acceleration yake inavyo accelerate is always directed toward the equilibrium position. Kada kanavyoenda kule, lakini ndo kanazidi kuongeza restoring force ya kukavuta toward the equilibrium position. Kwa hiyo tuseme the simple harmonic motion, maana yake ni motion ambayo kakienda kwenye extreme lakini bado kanavuta toward the equilibrium position. Kwa hiyo acceleration should be direct proportional to the displacement, lakini pia should be directed toward the equilibrium position. Kwa hiyo kuna condition for simple harmonic motion. Conditions mbili. Ya kwanza ni kwamba it should be direct proportional to the equilibrium. Tunasema acceleration should be direct proportional to the equilibrium, to the displacement, iongezeka displacement inavyoongezeka. Lakini cha pili, the acceleration always maana yake should be directed toward the equilibrium position. Unaweka the negative toward the equilibrium position, the equilibrium position. That negative signifies the equilibrium position. Haya, let's look about the examples of simple harmonic motion. The examples of simple harmonic motion. The examples of simple harmonic motion. Examples, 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 examples of simple harmonic motion. Talk about the simple harmonic motion. Example ya kwanza sasa ya simple harmonic motion, tunaongelea kuhusu simple pendulum, simple pendulum, simple pendulum. Lakini cha pili tutaongelea kuhusu tunasema ni oscillating liquid in a U-tube, liquid in a U-tube. Ya tatu tunasema kuhusu labda ni a body ambayo ina oscillate, labda ka cylinder au hii pen, cylinder au peni au test tube amekuwekea ina oscillate ndani ya fluid fulani, maana ina undergo the simple harmonic motion. Kuna spring nayo ina undergo simple harmonic motion, maana inaweza ika oscillate ikafanya zile oscillations na oscillatory motion. Lakini kuna a body, test tube in a fluid. Lakini tutamalizia kuhusu a body in a tunnel, a body in a tunnel.
Tunnel, tunnel. Kwa hiyo tutaangalia hizo kesi tano. Haya, tuangalie, tuanze kesi ya kwanza ya spring hapo. Tuanze kesi ya kwanza au tuanze kesi ya kwanza ya simple pendulum. Tuanze ya simple pendulum. Example. Sasa hapa manake tuna flow tu kile ambacho tulijifunza kwenye simple harmonic motion introduction. Haya, nakushauri, narudia tena. Make sure you have my books, man. My books are fantastic. Woohoo! They are such a fantastic books. Oh. Ah, twende hapa. Twende hapa tuangalie kuhusu the simple harmonic motion. Nikiongelea kuhusu the simple pendulum. Simple pendulum. Simple pendulum maana yake itasema kuhusu a body hapa ina oscillate, maana yake ilikuwa originally hapa, imevutwa hadi kufikia hapa. Maana yake hapa mass yake siku zote mdogo wangu inaenda chini, hiyo ni mass. Kwa hiyo maana yake hii kanakuwa kana uzito ambao huu uzito ukiresolve hapa kwa angle hii, maana yake itakuwa sawa na angle hii. Angle ambayo ume extend from the equilibrium position hapa. Maana yake itakuwa ni mg cos wa theta. Maana yake angle inayokarudisha toward the equilibrium position hii, component of mass inayokarudisha toward the equilibrium position itakuwa ni mg sin wa theta. Sasa kama hii kamba yako tuseme ina length L, kamba hii ina length L, maana yake kumbe tutakubaliana mdogo wangu kwamba restoring force ya hiyo pendulum, force inayokivuta toward the equilibrium position. Tukiongelea restoring force ni force ambayo inarudisha kile kitu toward the equilibrium position. The force that tends to return the body toward its equilibrium position, the restoring force. Manake restoring force manake tunasema ni sawa sawa na mg sin wa theta. Na kwa sababu ni restoring tunaweka negative kuonesha kwamba inarudi toward the equilibrium position. It's restoring it. Kwa kadri inavyoenda hivi, maana yake yenyewe inazidi kurudishwa. Talking about that, restoring force ni mg sin theta. Ambapo tunasema kwamba bana hiyo restoring force itakuwa ndo net force ya kukarudisha ambako ndo ma. Kwa tukisema kumbe about this equation, kumbe itabaki mass na mass wanaisha, maana yake itabaki kumbe A ni sawa sawa na negative G sin wa theta. That's about the acceleration. Sasa nikishaongelea kuhusu the acceleration, maana yake najua kumbe what is sin, but najua sin hapo wa theta itadepend na kwamba hapa nimekuwa displaced kiasi gani kutokea kwenye equilibrium position, let me say distance x, ambayo nitasema kumbe sin wa theta itakuwa ni opposite ambayo ni x, lakini over hypotenuse ambayo ni length L. Kwa kumbe nikisema kuhusu sin wa theta for small angles, ndio maana tulikuwa tunakwambia kwenye simple harmonic experiment, make sure unaweka kale ka angle kawe kadogo. Maana for small angles hii inakuja real kwamba sin wa theta inakuwa approximately equal to theta. Hem, chukua sin wa 0.00000 point something, then uweke kwa sin hapo, utaona it's just approximately to that angle. Kwa tunasema uchukue ile angle very small ili kwamba ilete truth kwamba sin wa theta iwe sawa na theta. Kwa kumbe theta ni sawa sawa na x over L. Kwa kumbe niki express the acceleration now, kama nitakuwa nimeweka angle ndogo afu nikiiacha iende, maana itakuwa ni sawa sawa na negative g, lakini itakuwa ni x over L. Kwa kumbe nikiongelea kuhusu the acceleration hapa, tutakubaliana kumbe acceleration itakuwa ni sawa sawa na g but over length, alafu nikiwa nimeweka negative lakini ikiwa ni x. Kumbe hii displacement yangu manake y from the equilibrium position, displacement x hapa manake itakuwa ni direct proportional na acceleration, na hapa inaonyesha negative kumaanisha kwamba it always directed toward the equilibrium position, toward the equilibrium position. Manake hapo nimeprove kumbe hii simple pendulum ina undergo the simple harmonic motion. Why? Kwa sababu nimeonyesha kwamba acceleration yake itakuwa ni sawa na negative g over length yake lakini times a. Hapo nakuwa nimeonyesha a is direct proportional to displacement and always directed toward the equilibrium position. Maana kwambia show the simple pendulum motion is the simple harmonic motion, unaishia hapo, unakuwa umeonyesha that is simple harmonic motion. God dang.
The best, eh? Ah, twende hapo. Kutokea hapo tunasema hapo sasa mnakuwa umeonyesha kwamba hii this is simple harmonic motion. From there now you can just find zile parameter ambazo mwanzo nilikwambia. Unaweza kutafuta kuhusu the period, period maana unasema bana nimepata a ni sawa sawa na negative g over L, alafu ninaweka x. Alafu nasema kumbe a itakuwa ni sawa sawa na negative w square y. So unajua hii kutoka kule kwenye simple harmonic, tafuta a sawa na w square y. Maana naweza nikaweka hapo nikasema negative w square y, alafu itakuwa sawa na negative g over kitu tunaita L, alafu tunaweka a, manake this tulitumia displacement x, kwa manake hii displacement yetu iwe x au displacement yetu iwe x au manake x. Kwa kumbe displacement na displacement wataisha, manake kumbe nitasema negative na negative wameisha, kwa kumbe w, the angular velocity, itakuwa ni square root ya nani? Wa g over L. Kwa nikisema W, who is W? W manake ni sawa na 2 pi f. Manake nikisema about the frequency, kumbe frequency sasa tutakubaliana nikiweka hapa kwamba ndio 2 pi f, manake itakuwa ni 1 over 2 pi, lakini hii hapa itakuwa ni L over G. That's about it. Manake nitaweka hapa 2 pi f. Manake nikiweka hapa ni 2 pi f, 2 pi f as W, manake itakuwa ni G over L. Kwa kama natafuta period, maanake period itasawa na 1 over frequency. Maana kumbe period sasa itakuwa ni sawa na 2 pi alafu naweka length over g. Length over g. Hii ndio ulikuwa unafanya pale, ulikuwa unaforge ka experiment kale ka simple pendulum, na unajiona mjanja, unajua physics, ulikuwa hujui hata inatokea wapi. Ndio hapa sasa inatokea hapa. Hapo. That's about the simple pendulum. Ah, nenda kesi ya pili. Example ya pili. Maanake nenda kuhusu the spring now. Ah, twende kuhusu the spring. Twende kuhusu the spring. Spring. Ah, kabla sienda kwenye spring, hapa kuna maswali wewe anauliza, wanakuuliza pendulum yako labda ilikuwa na length fulani ya kwanza, na nyingine ilikuwa na length fulani. Sasa zikaanza kuoscillate. Moja mara yake kwa kafupi katakuwa kanaenda haraka haraka. Hii maana yake ndefu itakuwa inaenda pole pole. Sasa utafute muda ambao haka kafupi kataenda, labda katakuja katamzidi yule wa kwanza, afu kataenda tena katamdouble kapate cycle nyingi. Nyingine tunasema to come in phase. Au kama kataenda alafu kamzidi nusu ya cycle, maana yake tunasema to come out of phase. Na nani namechomaanisha ni hiki? Hebu angalia. Kwa mfano una pendulum mbili. Tuseme hapa maana yake tunasema kuhusu out of phase, out of phase au in phase. Au in phase. In phase. Kwa hiyo ukiuliza maswali out of phase, maana kusema out of phase, maana yake out of phase, out of phase, maana yake two pendulums zilienda, maana yake ilikuwa ina oscillate. Ding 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 ding. Maana yake tukisema imekuwa in phase, tukisema imekuwa in phase, in phase, in phase, maana yake hiyo pendulum ili oscillate kiasi kwamba maana yake walikuwa kwa mfano na kapendulum haka na ulikuwa na pendulum hii hapa. Maana yake hii ikaenda ikafika huku, huyu wakati anafika hapa haka tayari kamerudi hapa, maana ameshamtangulia cycle moja. Au walianza wote hapa, walianzishwa wote hapa initially. Hebu angalia in phase, maana mwanzo tumewavuta hapa wote wakawa hapa, ila maana at this time sasa muda utakaochukua hadi kuwa in phase, maana hiyo baada ya muda t, maana hiyo pendulum moja ile fupi sasa imekuwa hapa ndi, maana imeenda imetoka hapa ikaenda hadi ikarudi hapa. Wakati huyu sasa yeye ameenda, manake ameenda kutokea hapa akaja hadi hapa. Hapo manake wakati kako hapa kameenda kamerudi kame complete phase. Kwa hiyo kameenda kame complete phase, huyu ndo anarudi kwa mara ya kwanza hapa. Manake haka kanakuwa kamemtangulia phase moja. Yaani manake huu ndani ya huu muda, manake hii ndo tukisema pendulum ya kwanza hii yenye rank 1, manake hii ni rank 2, manake tuseme ina time 2. Au manake tukisema hii T1 muda ambao katachukua period. Manake nikisema time, nikisema kuhusu period, manake ni sawa sawa na ule muda nigawa kwa namba za cycle ambazo kamefanya. Kwa nikisema about the time, kumbe namaanisha ni number of cycles ambazo kametengeneza times period, hiyo ndio itakuwa ni time. Kwa maana yake nikisema huu muda ambao kamechukua, maana yake itakuwa ni period yake times number of cycles, sio? Kwa maana yake kama haka cha kwanza, maana yake kametengeneza cycle ngapi? Zidisha kwa ule muda, napata muda ambao kametumia kutengeneza zile cycle kwa ile period yake ya kamoja. Maana period maana ni time for one oscillation. Sasa je, maana huo muda, yani huo muda huyu wa pili, huyu mrefu yeye atakuwa ametengeneza maana yake n plus 1.
Chooni nanawe, akamwambia nenda nyumbani na pesa ishana singa hapa dakika 2 itaanza kukamilika. Nikishatoka kuoga
Au maana amemtangulia Cycle moja.
kuja
Ametengeneza zile zile lakini ametengeneza excess. Kwa hiyo walianza hapa lakini haka kadogo kameenda nti nti kamerudi, wakati huyu bado anajitafuta ndo anarudi hapo. Kwa hiyo wamekutana hapa tena wakati haka kameshaenda cycle ya pili. Manake hapa walianza wote hapa, ila haka kameenda nti nti kamerudi, huyu ndo ameanza cycle moja. Umeshaona? Kwa kakiwa mtangulia cycle moja, maana tutasema they are now in phase. Au kama ameenda hata tatu, nne, alafu huyu akawa amemtangulia, maana yake akawa amemtangulia the complete phase. Maana yake tutasema ni in phase. They have just come in phase. Maana yake kwa wamepishana, ila tena wamerudi in phase. Wamerudi kwenye phase moja. Hiyo tunasema in phase case. Kwa hiyo kumbe nitasema hii n ndogo naweza nikaitafuta nikasema n t1 maana itakuwa ni n lakini itakuwa t2 hii tukiingiza ndani alafu na plus t2. Kumbe hii n maana nikiileta huku itakuwa ni sawa sawa. Haya tuseme maana n itakuwa ni t1 alafu natoa t2 maana itakuwa sawa sawa na t2. Maana nikisema kuhusu n maana itakuwa ni t2 over itakuwa t1 natoa t2. Hapo itakuwa ni number of cycles made. Sasa tukisema hivyo maana naweza nikatafuta huu muda ambao watakam tena in phase baada ya kuwa walipishana, sasa wamerudi in common. Maana tutasema kumbe hiyo t, maana tukisema sasa hiyo muda ambao utachukua, maana nitasema kumbe sasa huo muda utakuwa ni sawa sawa na kitu gani? Maana itakuwa ni sawa na n t1. Maana n yangu sasa n nimeshajua itakuwa ni t2 lakini over t1 kutoa t2. Kwa kumbe time taken to be in phase maana itakuwa ni t1 t2 lakini nachukua t1 kutoa t2, lakini nikizingatia kwamba t1 ni akare kafupi, ni akare kafupi, maana katakuwa kanaenda na cycles za haraka haraka, kwa sababu tunajua length is direct proportional time ile ni direct proportional na square root ya na square root 2 pi, alafu tumesema square root ya length over g. Kwa kare kafupi maana katakuwa na period ya haraka haraka, kare haraka haraka, au hiyo ni time to come in phase. Haya, time to come out of phase maana yake itasema kumbe time to come out of phase, out of phase, out of phase maana yake ni muda ambao katachukua hadi zipishane a half a cycle. Maana yake kama zilianzia hapa zote, yeah, ndefu na fupi. Sasa kaenda akandi kiasi kwamba hii wakati inafika haka kafupi kanafika huku, huyu ndio kwanza amefika hapa. Maanake hapa kamemtangulia, yuko kwenye extreme, alafu yeye bado yuko kwenye equilibrium position hapa. Au maanake tutasema akiwa amemtangulia half a cycle. Maanake kama tutasema ni hii ndio T1, maanake hii ndio T2. Maanake itasema kwamba kama hiyo muda maanake atakayochukua haka kumtangulia a half a cycle mbele, maanake itakuwa ni kwamba ni sawa na n T1, lakini ni sawa sawa na muda huo huo, maanake kenzake kameshatangulia cycle ile moja, afu kamemplus a half, kamemplus a half, kamemtangulia na nusu zaidi. Manake huo muda tutaupataje? Manake kama kawaida unatafuta n hapo una rate kwamba hii hapa n manake itakuwa T1, alafu huyo unamuingiza ndani itakuwa n, alafu itakuwa T2, alafu na plus T2 manake over 2. Manake hii n inakuja kuitafuta hapa, nasema n itakuwa ni T1 lakini natoa T2, alafu hii itakuwa ni sawa na ngapi? Na T2, alafu naweka kwa mbili. Manake kumbe nikisema n manake itakuwa sawa na ngapi? Itakuwa sawa na T2, lakini nitaweka n, alafu hapa itakuwa ni T1 minus T2. Hapo itakuwa nimepata n. Kwa kutokea hapo sasa nakuja naichukua natafuta huu muda. Naweza nikaiweka hapa. Maana nitasema kumbe time sasa to become hii, maana tulisema to become in phase. To become out of phase maana nitasema t itakuwa ni sawa na n ambayo n naijua times t1, ambayo n yangu ni nani? Itakuwa ni t2, lakini nitaweka over 2, maana itakuwa t1 kutoa t2. Hapo ndo tutakuja tukubaliane kwamba dogo ukiwa unatafuta out of phase maana yake utachukua, nikiwa natafuta nao out of phase, T hapa T maana yake nitaipata kama T1 T2 alafu naweka a half T1 minus 2, ila hapa siweki a half kwa sababu huyu amekuwa amemtangulia half cycle, lakini huyu amemtangulia the complete cycle. God dang, that's about the pendulum. Tuangalie kuhusu the spring, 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 spring. Muda usije ukawa umekuwa mwingi sana. Hebu tuangalie muda. Lisali moja na dakika 20 eh. Ngoja niongeze ka speed. Nitaweza kweli hapa? Naweza kaenda kwenye masaa mawili eh? Si ndio?
Ngoja tuikatie hapa. Alafu sasa naenda kwenye zile example tatu, nitamalizia kama zile dakika 20 kwa sababu ya conversion. Ikizidi saa zima huwa inanisumbua kwenye conversion. Kama wale electronics hadi sasa hivi wananitafuta. Electronics mtanisamehe, inabidi nirudie ile video, eh? Au kwa sababu imekuwa ndefu sana bana. Conversion yake imekuwa shida. Sawa? Haya, see you. Make sure you subscribe. Dogo fundishwe bure, kitabu upewe bure, kusubscribe utaki. Wewe ni mchawi. Wewe ni mchawi kabisa mdogo wangu. Wachawi wanaanzaga hivyo hivyo. Acha kabisa hiyo tabia. Make sure you subscribe. Au mimi napiga mapindi mazuri. I'm the best. Au. God dang, I'm signing out. Cheers. Make sure you comment there bana, eh? Super. So we're going to take over. We're going to take over A's. When you're back to school, go and take your A, man. Wakuuliza mwanafunzi wa nani? Kusekwa. God dang. Have a good night. Na ndevu nimeanza kuona.